Hapa duniani alijaribiwa, alichapa misharati, alitemewa mate, aliraruliwa nguo akawachwa uchi juu ya dhambi yako.
Mm. Mm.
Fikiria dada yangu, ni kukukumbusha, kukuririkania. Yesu alitukufia dhambi, alitukufia dhambi,
Mm.
lakini hatukufia majaribu.
Mm.
Kwa hivyo mwenye anajaribiwa nasema hapa, mimi sitakaa.
Mm.
Ikarira giti wega, kalia kiti mzuri dada mama Koi, kalia kiti mzuri, useme umegojewa katika ufalme wa mbinguni. Hata mashine ikuwe kama ni moto na kuchoma, ambia Bwana nitavumilia mpaka Yesu ukuje unipe taji, kwa sababu taji ndio tunangoja kanisa la Bwana. Nĩtũtige itherũ na ũhonokio, igũrũ nĩ twetereirwo, nĩ wetereirwo matu-inĩ. Oi Jehova nĩ atũiguĩre tha na atũririkane. Mungu atuhurumie. Yesu alitukufia dhambi, tusikufe wenye dhambi. Kwa hivyo wakati majaribu kama moja inakuchoma, ambia Bwana, nipe kuvumilia, nipe kuvumilia, kwa sababu umengoja katika kiti cha Yesu.
Amen.
Shaitani aliambia shuke hapa chini, atafute wake wa kuenda naye Jehanamu.
Mm.
Ambia Bwana, umekataa shaitani. Tunataka kuongozwa na Roho Mtakatifu ambaye tuliwachiwa akiwa msaidizi wetu.
Amen. Amen.
Tuko nyakati za mwisho, kanisa la Bwana.
Mm.
Tusione mambo yenye inaendelea tuone ni kama hali ya kawaida. Ni wakati wa kutayarisha moyo wako, wakati wa kutayarisha moyo wako, tayarisha mawazo yako, kwa sababu kikao yako iko mbinguni. Gĩaku gĩaku kĩho andũ na gĩakwa mi kĩho.
Mm.
Koguo niĩ niweke bidii, niweke bidii usiku na mchana juu ya kikao yangu. Kwa hivyo ukijua ndani ya moyo wako Yesu alitukufia dhambi, tusife wenye dhambi.
Mm. Mm.
Ukegwatia kĩ utajuta nini? Ama utasema ni nini nikatasa? Umtafuta Yesu wakati anaonekana.
Mm.
Niki ukegwatia kanitha wa Ngai, itikira kurugama wega, hata kama majaribu ni mengi kwako, kwa nyumba yako kama moto. Ambia Bwana akupe kuvumilia.
Mm.
Hii safari utaenda nywee, na ukienda nywee ujue Mungu ako mbali na wewe.
Mm.
Lakini wakati nasikia majaribu, mama sema maneno yangu, mama sema hata sijui kufanya, amesema nini? Amesema hata sijui kuongea. Wewe sema hiyo ni chakula za msafiri.
Msafiri.
Usimame vyema.
Mm.
Kanisa la Bwana tumengojea.
Mm.
Igwa hurumia moyo wako.
Mm.
Unanyamaza tu hivi unamwambia Bwana, siku moja kama vile mwimbaji moja ati nitajikuta hayuko hii dunia.
Mm. Mm.
Kama vile iliangazia wengine siku ya leo. Kuna wenye jana walikuwa, lakini siku ya leo wako katika barafuni. Unafikiri hawa ni kukosa ama wamefanya vibaya kutuliko? Sisi tuko juu ya neema ya Bwana. Tuko ni kwa sababu ya huruma za Bwana. Kwa hivyo ni wakati wa kumwambia Bwana, nisaidie kusimama imara.
Mm. Amen.
Wewe mwenye uombaji ati kwa sababu mzee anapiga magoti pale anakuombea, utakuja kuachwa kama huyo mama mwenye aliwachwa, na utakuwa ukijua kama mzee wako alikuwa na deni.
Mm.
Utakaa uanza kuambia unaona plot yenye ilikuwa pale hivyo. Hiyo plot tulinunua na yeye, na mimi pesa yangu nilikuwa nyingi, utafanya nini? Lakini ukiwa mama muombezi, hakuna matohoho, hakuna mambo itakutoka huko nyuma, kwa sababu Mungu mwenyewe atakuwa mtetezi wako.
Mm.
Kwa hivyo ni tukae tukijua kwamba walialikwa ni wengi, walialikwa ni lakini wa kuingia ni wachache.
Mm. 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 Wengi. Wachache.
Ambia Bwana, mimi nataka kukuwa mmoja wa kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Mm. Amen.
Ati wengi wameitwa, kama vile huyo mwenye karamu aliita watu wengi na wakukuja, watu wengine wakasimamisha sababu zao.
Mm.
Mimi naenda biashara, mimi naenda kwa shamba, mimi naenda sijui nini nini sijui nini, eh? Kila mtu akasimamisha zake. Na hapo Yesu akamaliza akawaambia mfalme, ati wengi wameitwa lakini wa kuingia wafanya nini?
Mm.
Dada yangu, hurumia moyo wako, hurumia moyo wako, kwa Sababu hii mwili na mapenzi yake tunaiacha hapa duniani, lakini mtu wa ndani aliye ndio hii pumuzi ambayo tunatoa na tunaweza kuongea, hiyo ndio umewekewa mwili wa Roho Mtakatifu huko mbinguni, na hiyo pumuzi ndio itatolewa iwekwa katika hiyo mwili wa Roho Mtakatifu, huyo mwili ambao utagonjeka, huyo mwili ambao utakuwa na mashida, huyo mwili ambaye hautalia tena.
Amen. Mm.
Siku ya leo tutaweza kuona ni mzuri. Kesho kuta tukikuja tukuta tena umegonjeka, tukuulizaga na tena na tulikuwa na wewe, ulikuwa pahali? Ah, sikukuwa pahali. Kuna ing'oki ingine natembeleaga watu usiku, unakinga mzuri, unakula, ukiamuka ikifika ni saa 8 nakuta ui, huku kuna niuma, amuko nitafutie dawa, amuko nisugue, kwa sababu shetani mwovu alifanya nini? Alitembea. Kwa hivyo ni wakati wetu kanisa la Bwana tujiweke tayari, tukijua kwamba tumealikwa. Kichwa ya neno langu siku ya leo, wengi wameitwa, lakini wa kuingia ni wachache, na tujue tumegojewa katika kiti cha Yesu.
Wachache. Amen.
Andaa moyo wako, andaa mawazo yako, tukae tukijua tukikanyaga na tukikanyagua. Sisi ni mali ya Mungu. Tembea ukijua wewe ni mali ya Mungu, na mwenye akikutaka huwezi kumwambia siwezi
Mungu. Kuja.
Kwa hivyo ukitembea, ukilala, ukiamka, ujue wewe ni mali ya nani?
Mungu.
Tengeneza moyo wako. Tengeneza mawazo yako. Ili wakati Yesu anafanya ndani ya moyo wako, wakati anakutembelea, atajuta. Ndamuhonokirie niki? Ni mwe Jesu Ngai nĩeriraga. Ngai nĩeriraga nĩ makori rĩu ndamuhonokirie wake. Ndamuhonokagia rũgame ithenya, ndamuhonokagia atiragĩrĩre kanitha wakwa, ndamuhonokirie atiragĩrĩre arĩa matarĩ hinya. Unajua kuna watu hapa watapewa uzima wa milele ni kwa sababu ya kuombeaga watu wenye wana nguvu. Ukarikagĩrĩria mũndũ ũhoro ũkamwĩra leo ni kanisa na leo ni kwenda kuomba, anaenda tu na siko upande. Lakini kwa sababu tuko na yeye, ukifika huko unamwambia Mungu, saidia dada yetu, mpe nguvu, mpe kibali, msaidie kushinda majaribu. Na dakika mwisho anajikuta nini? Ameshinda majaribu. Kwa hivyo kanisa la Bwana, wakati Yesu anakuja kupeleleza ndani ya moyo wako, hebu akute moyo wa utulivu, akute moyo ambao umemngojea, na roho yenye imegojeka Mungu aweze kuiponya, kwa sababu huwa Mungu ndiye anafanya nini? Anaponya roho. Na usikuwe mama wa kubebaga mizigo mizito, unabeba ya mzee wako, unabeba ya watoto, unabeba ya kanisa. Utabeba gani? Utabeba gani? Je, wira ure jitoe, jitoe kama nguo yenye imeraruka, iweke chini, uweze kumbeba Yesu. Na ukimbeba Yesu utakuwa mbarikiwa. Bwana tusaidie. Tusiwe kama vile Yesu atakuja na ajulize Ngai ng'ang'ana nĩguo tũrĩte thĩinĩ wa nyũmba yakwa rĩ, nĩkĩ ũreka kũrĩa kuzimu? Na tutapewa roho wa kujuana kama vile Lazaro na tajiri, si walipewa roho ya kufanya nini? Ya kujuana. Kwa hivyo tutakase mioyo yetu na tutakase maisha yetu ya kiroho. Tukilala tukiamka, tujuage sisi ni wageni na ni wasafiri. Wewe umealikwa. Sijui ni kazi gani unafanyiaga Bwana akiwa juu mbinguni anafurahi, ama anasema hata nikisahau wale wengine wote, fulani siwezi kumsahau kwa sababu amesimamaga wapi? Kama dada yetu Mama Fiji, si alisimama tu akatuambia ombeni, ombeni, simameni hapa, semeni hivi, ambieni Mungu. Si ni kipawa hiyo? Kwa sababu kuna mwingine ajue ataza kuombea watoto wake wakombolewe. Mwingine hata ajue ataza kuombea jirani yake aweze kukombolewa. Mwingine ajue ataza ombea familia yao na ifanye nini? Kukombolewa. Kwa hivyo tuko mahali hapa kanisa la Bwana, tukijua tumealikwa katika ufalme wa mbinguni, tutakase mawazo yetu na tutakase roho zetu, ili wakati Yesu Kristo atafunuliwa asikute mtu ambaye hajaosha mavazi ya roho yake. Ũgatiga kũigaga iũndũ ngoro-inĩ, rũmena rũingĩ, rũthũro rũingĩ, atĩ we waragĩrĩria andũ maũru. Tabiria watu mambo mazuri. Ambia Mungu ambariki na penye mtaenda muende muthegee na mdumu. Tukae kama ule mama. Wamama wengi watatufanyia kesi. Angalia mama mwingine mwenye hawa mama wenye mmoja alilalia watoto. Hapo tena kuonekana mama mwenye hekima.
Hekima.
Akamwambia Suleimani, woi, badala mumuue, mpatiane nimuonage.
Manake.
Kwa hivyo nyakati yenye tuko nayo kanisa la Bwana, tumwambie Bwana atusaidie ili tujue tumealikwa katika ufalme wa mbinguni. Naonaga sasa tunaimba wimbo.
Alikwa twende, twende, twende. Andũ marakĩinia ciande. Wengine wanaibisha, unaona kama mtu kama ana mapipa. Kwa hivyo ukiimba wimbo, si maandiko imekwambia umefanya nini? Wenye kuitwa ni wengi, lakini wa kuingia ni wachache.
Wachache.
Siuombe Mungu uwe katika ile hesabu ya wachache, hesabu ya wale wachache.
Amen.
Bwana nisaidie, si ati ninatenda mazuri kote, lakini Bwana wakati utafunuliwa, jina langu lisikosekane katika kitabu chako cha kumbukumbu. Jina langu lisikosekane katika mkono wako wa kiume. Bwana nisaidie wakati wako wa kufunuliwa, ama wakati utaona siku zangu za kuishi duniani zimeisha. Na kwa sababu tulipewa Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu ana kazi kutayarisha, kama vile mtumishi wa Mungu ametuambia hapa, ati yeye anafanyia Mungu kazi, lakini ikifika ni wakati wa kwenda, ataenda peke yake. Hata wewe utaenda peke yako na mimi nitaenda peke yangu. Kwa hivyo ni wakati tuko safarini, tumwambie Bwana atusaidie na atuhurumie, ili wakati Yesu anatembea katikati yetu asione mmoja mwenye ana mavazi, asione mmoja mwenye muwazii mambo mazuri.
Amen.
Bwana atubariki na atutendee mambo mazuri. Kwa hivyo mimi sasa kuendelea, nitamwachia hapo, sitaki.